Mwingine ngoja aje aongezee. Niliomba madaktari wa kutosha, niliomba madawa ya kutosha, niliomba mauguzi wa kutosha. Na kwa taarifa yenu, hivi ninavyozungumza, wiki kama mwezi mmoja sasa umepita, tumeshapewa milioni 500 kwa ajili ya ukarabati wa hii hospitali yetu iliyokuwa ya mkoa ili iweze kuwa hospitali nzuri ya manispaa. Hapo vipi? Hapo pote si kwa ajili ya kazi nyingine, ni kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania hawa, ni kwa ajili ya kuwahudumia watu wa Musoma. Mnajua tunatakaje? Tunataka hivi, mtu wa Nyakato ukiugua unaanzia hapa. Kama ni malaria haya, kama ni kujifungua haya, ukizidiwa kidogo kituo cha afya Nyasho. Wakiona vipi wanakupa rufaa hospitali ya manispaa. Kama vipi hospitali ya, yaani ukitoka Kwangwa wewe labda ni India sasa. Hapo mpo eh? Sasa hayo ndio wakati ule tunaomba ridhaa, tunasema tutakuja kuboresha huduma za afya. Hizo ndizo huduma za afya tunaendelea kufanyaje? Kuboresha. Na sasa hatuishii hapo, tunakubali kwamba ziko changamoto ndogo ndogo, lakini leo kwa furaha nilionayo, ukienda kituo cha afya, ukienda kwenye zahanati, madawa yanapatikana zaidi ya 90%. Na tunasema lazima watu wetu waendelee kupata huduma nzuri ili waendelee kuishi vizuri. CCM oye! Sio tena baba na mama mfurahi, mama kisha mambo yakiwa mazuri alafu tena uanze kupatapata tabu. Hiyo haiwezekani wakati mmetuchagua sisi. Hapo vipi? Hapo ni huduma ya afya. Lakini kama hiyo haitoshi, tuliendelea kusema kwamba unapotaka kumsaidia Mtanzania, unapotaka kusaidia mtoto wa Musoma, hakikisha unamsomesha mtoto wake. Hilo tumefanya, hatukufanya? Leo hizi shule zetu zote mnazoziona, mkiangalia yako madarasa mapya, madarasa mazuri na madawati tunanunua. Hizi changamoto zote lazima ziishe. Kila mtoto, yani wewe mzazi ukishazaa mtoto akakua akafika miaka 5 shule, ni jukumu la serikali isomeshe. Haitakuomba dawati, haitakuomba chochote, hela ya nani walimu. Hayo yote ni majukumu ya serikali. CCM oye! Hizo changamoto tumeshazipata, na kwa sababu nimeshazipata na mimi ambaye ni mbunge wenu ninaendelea kuzipambania, na ndio maana kama mmesikia kwa mwezi huu peke yake, mwezi huu wenyewe tunaozungumza, serikali imeajiri walimu 21,000. Maana ya kuajiri walimu 21,000, tunataka kila mtoto aweze kusoma vizuri. Kwa hiyo kwenye upande wa elimu tunakubali kwamba changamoto ndogo ndogo zipo, lakini tunaendelea kupambana. Na ndio maana mkiangalia ile michango ambayo tulikuwa tunazungumza kwenye majukwaa kwamba lazima mtoto asipoleta mchango atarudishwa nyumbani, leo hakuna mzazi anaweza kurudishwa, wanarudishwa. CCM oye! Hapo ndio mahala pake. Madiwani sogeeni hapa, madiwani sogeeni hapa, madiwani mlioko hapa sogeeni hapa mara moja.